Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kwa neema yake. Namshukuru Mungu kwa ajili yako pia unaendelea mbele. Nami ninaendelea mbele, ninamshukuru Mungu sana. Basi leo ni siku ya Jumatano ambayo tunaenda kujifunza neno la Mungu. Katika siku hii njema nataka tukajifunze ujumbe unaosema maombi yenye nguvu yakoje. Maombi yenye nguvu yakoje? Maombi yenye nguvu yakoje? Ninafahamu kila mmoja anafahamu kuomba na huwa anaomba. Lakini kuna maombi ya namna nyingi. Kuna maombi ambayo Mungu anasema nitoleeni kelele zenu. Maanake ni maombi lakini mbele za Mungu ni makelele. Kuna maombi yako nje kabisa na kusudi la Mungu. Lakini kuna maombi ambaye anayeomba hayuko sahihi mbele za Mungu. Sasa nataka tuiangalie maombi yenye nguvu. Ukisoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, Biblia inasema ombeni bila kukoma. Maana yake habari ya maombi kwetu kama kanisa ni agizo. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, ombeni bila kukoma. Kumbe kwa kanisa la Kristo duniani maombi ni agizo. Maombi ni jukumu la lazima. Maombi ni nini? Kama unataka kujiuliza maombi ni nini, naamini kila mmoja hapa nikiuliza ana tafasiri yake na iko sahihi. Mwingine atakwambia maombi ni mwanadamu kuzungumza na Mungu. Mwingine atakwambia maombi ni mahitaji ambayo mwanadamu anayatoa kwa njia ya maneno ili amfikie Mungu wa mbinguni. Sasa Biblia inasema ombeni bila kukoma, maana yake tuwe muda wa maombi kila siku. Lakini kuna maombi yenye nguvu. Nataka siku ya leo tuiangalie maombi yenye nguvu. Maombi yenye nguvu namba 1 ni maombi unayoomba katika jina la Yesu Kristo. Maombi yenye nguvu ni maombi gani? Ni maombi ambayo unayaomba katika jina la Yesu Kristo. Yaani hiyo ndo password namba 1. Maombi unayoyaomba katika jina la Yesu Kristo. Katika ulimwengu wa leo zimeibuka imani nyingi. Shetani naye yuko kazini ili kuwahamisha watu. Kuna mtu mmoja anasali mahali fulani. Kuna siku niko naongea naye, kila dakika moja anazungumza Mungu wa mahali fulani, anataja lile eneo. Hata kwenye maombi yake, Mungu, nataka Mungu akawe. Nikasema kwani Mungu ukisema tu wa mbinguni? Hapana, sisi tumeambiwa usiseme Mungu wa mbinguni, sema Mungu wa mahali fulani. Nikasema hii nayo ni njia ya siri sana ya kuwahamisha watu. Sasa Biblia inasemaje? Ukisoma Wakolosai 3 mstari wa 17. Wakolosai 3 mstari ule wa 17, kuna kitu kizuri neno la Mungu linasema. Wakolosai 3:17, Biblia inasema hivi: na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Kumbe mambo yetu yote yote yaliyo mema, yote ya kiroho, yote yanayohitaji kitu kifanyike kutoka ulimwengu wa roho, Biblia inasema fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu. Fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu. Sasa hata maombi tunahitaji kuomba katika jina la Bwana Yesu.
Nasema haya kwa sababu tunaishi na jamii nyingi za watu wa kila namna. Kuna watu hata kama hawataji, ila vitendo vinaonyesha wana jina la kwao. Mtu anaomba ameshikilia kitu anakiangalia hicho. Mtu kajitengenezea limsalaba likubwa, anadhani Mungu ameshaingia kwenye ule msalaba. Sasa maombi yenye nguvu ni maombi katika jina la Yesu Kristo. Yohana 14 mstari wa 13, Bwana Yesu mwenyewe aliujulisha ulimwengu, ukiwemo mimi na wewe. Ombeni kila mtakaloliomba katika jina langu nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Kwa kuna mfumo ambao Mungu alishauleta kwamba maombi yetu tuyaombe katika jina la Yesu Kristo. Kwamba lolote anasema kila mtakaloliomba katika jina langu, anayesema ni Bwana Yesu. Kwamba tutakayoomba katika jina la Yesu Kristo, Mungu atatenda. Kwa sababu gani? Mungu anataka atukuzwe kupitia Yesu Kristo. Ndio maana jina la Yesu ni jina lipitalo kila jina. Ndio Biblia inavyosema. Ili kwa jina la Yesu vitu vyote vipige magoti. Vitu vya mbinguni vinapiga magoti kwenye jina la Yesu. Vya duniani hapa vinapiga magoti kwenye jina la Yesu, na hata chini, ikiwa na maana hata kuzimu hakuna anayeweza akalipinga jina la Yesu akaweza. Sasa maombi yetu lazima tuombe katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama kanisa, naamini hiki kitu sio kitu kigeni kwako, lakini endelea tu na kukifahamu kwa upana kwamba kumbe ni muhimu sana kuomba katika jina la Yesu. Kuomba katika jina la Yesu. Kuna mtoto mmoja aliniuliza, ninaombaje katika jina la Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaombaje katika jina la Yesu? Nikamwambia hivi, kile unachokitamka unaweza ukakitamka kwa imani, lakini ukasema nimekiomba hiki kwa jina la Yesu, useme uthibitishe. Ndio maana hapa hata ibada ya Jumapili kwamba mtumishi wa Mungu anaomba anasema nimeomba haya katika jina la Yesu Kristo. Maana yake anakubali yote aliyoyaomba, hajaomba kwa jina lingine ila ni jina la Yesu.
Amen.
Hayo ndio maombi ambayo sisi kama kanisa lazima tuyaendeleze.
Amen.
Katika ulimwengu wa leo kuna njia ya siri sana ya kuhakikisha Yesu hatajwi. Yaani vita si wewe, ni kwa sababu hawataki umtaje Yesu. Wanatumia kila mbinu. Ndio maana vitaletwa vitu si vya upako, vitu gani? Lengo si Yesu asitajwe. Shetani furaha yake asitajwe Yesu. Furaha yake ndio hiyo. Hiyo ndio furaha yake. Kama unaishi na jamii za watu wengi, mimi huwa naona watu wengi sana, marafiki tu. Mwingine anatembea akavaa dude fulani la kapicha kamtumishi. Hasa katika kuongea, mimi huwa siombi, yaani hiki ndio kinanilinda. Akasema hiyo ni ilizi. Akanuna. Ameenda kanisani, amelipa 20,000 akapewa kidude avae. Kwa anavaa akili yake ndio hiyo. Mwingine ana picha hasa mwanzo wa mwaka. Yaani kuna watumishi mimi naita wajanja wajanja. Mwanzoni mwa mwaka kuna vitu vinatengenezwa kwa akili tu za kibinadamu kwa sababu watu watanasa. Chukua hii picha bandika nyumbani kwako. Kwa hiyo mtu sasa anajikuta anaomba huku ameangalia picha. Nadhani Mungu huwa anatushangaa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni vizuri kuomba katika jina la Yesu Kristo. Lakini maombi yenye nguvu namba 2 ni ya namna gani? Maombi yote hata hadi vipengele vingine lazima uombe katika jina la Yesu. Lakini kuna vitu huwa vinaongezeka. Jambo la pili ni maombi unayoomba katika uwepo wa Mungu, katika uwepo wa nguvu za Mungu. Kama unataka kuyajua maombi yenye nguvu, namba 2 ni maombi unayoyaomba ukiwa kwenye uwepo wa nguvu za Mungu. Naposema haya ni vizuri sana ukanielewa kwamba lazima uombe katika uwepo wa nguvu za Mungu. Kuna mazingira Mungu anaachilia nguvu zake, naamini huwa unaona. Huo wakati ndio wakati muhimu sana kuomba. Nipige hesabu, tuko ibadani, watu wanaomba, yaani nguvu za Mungu zimeshuka, unaona kabisa watu wanaenda kwa lugha. Kuna mwingine ndio wakati wake wa kutoa macho na kuangalia watu wamesukaje. Anaangalia watu wamesukaje, hajui. Lakini kama hujui thamani ya uwepo wa Mungu, Kwamba hapa ndo pa kung'ang'ania. Siri mojawapo unayoyaomba katika majira hayo Mungu atatenda. Ngoja nikupe mifano miwili unielewe, maana kuna mtu mmoja ana mashaka kweli kwamba mbona neno gumu sana hili. Luka 5 mstari wa 17. Ngoja nikupe mifano miwili hii tu utanielewa. Luka 5 na ule mstari wa 17. Luka 5 mstari wa 17, Biblia inasema, ikawa siku zile mojawapo alikuwa akiwafundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu. Bi yake inasema, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Uweza wa Mungu ulikuwepo kwenye hilo eneo ili apate kuponya. Maanake ni uweza ambao ameuachilia kwenye hilo eneo. Anasema na uweza wa Bwana ulikuwepo pale. Kama wewe unasoma Biblia zenye tafasiri unaweza ukaenda kutafuta. Kama unaweza kusoma Biblia ya Kiingereza unaweza ukaenda kutafuta. Maanake uwezo wa Mungu ulikuwepo pale. Uwezo wa Mungu ulikuwepo ili afanyeje? Biblia inasema ili apate kuponya. Kumbe kuna maeneo Mungu huwa anaachilia uwezo wake kwa lengo. Hapa alitaka aponye. Huo ni mfano wa kwanza. Kama hujanielewa, mfano wa pili ni wa Sulemani. Sulemani naamini unafahamu habari zake. Aliishi, alikuwa anaomba, lakini kuna siku Mungu anamtokea. Maanake kwenye uwepo wa Mungu ni pale ambako nguvu za Mungu zimeshuka au Mungu mwenyewe ametokea. Mazingira yale sio ya kufanya mchezo, ni ya kuomba, kwa sababu utajibiwa saa ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoja tuone huu mfano wa huyu ndugu ambaye nimemsema hapa kwamba Sulemani. Fungua Biblia, Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 5, Biblia inasema, na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja naye. Nawe umemwekea fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Sasa e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi nipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili ni wahukumu watu wako na kuwapambanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu watu hawa walio wengi? Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili na kujua hukumu, basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapata kuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hata inuka tena mtu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mstari wa 10, Bwana, neno hili likawa jema machoni pa Bwana ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Sulemani aliomba lile neno kwa Mungu. Biblia inasema likawa jema hilo ambalo ameomba. Hata wewe mengi sana huwa unaomba. Lakini ile siku ilikuwa ya tofauti kwa Sulemani, kwa sababu Mungu mwenyewe aliamua kushuka na akajifunua kwa Sulemani. Sulemani akaomba, maana yake angeomba lingine angetendewa. Biblia inasema hivi, Mungu akasema hujajitakia roho za adui zako, hujajitakia utajiri. Maana yake angeomba hayo Mungu pia angempa. Sasa kila alichokiomba kikawa na nguvu sana mbele za Mungu, akasema hata hivi vingine nakupa. Biblia ikaweka mpaka, na mpaka ukiwekwa na Biblia hakuna anayeweza kuupita. Mpaka uliwekwaje? Kwamba kabla yako hakutokea mwenye hekima, badala yako hatatokea mwanadamu atakayekuwa na hekima kama za kwako. Mpaka ukiwekwa na Biblia, hata kama ungesoma vitabu vyote duniani huwezi kupata akili kama za Sulemani. Manake ni mpaka umewekwa kwamba hatatokea mwenye hekima kama wewe.
Hekima yake ilisababisha watu wapange foleni kutoka mataifa mbalimbali wakaione hii hekima ya ajabu. Yaani ni akili ambayo ni kama mtu anasoma mambo yote anayafahamu kwamba ni sahihi hiki kitu kifanyike hiki. Tayari akili Mungu. Biblia inasema ukiendelea kusoma, Mungu akampa akili, hekima. Akawa na hekima, mifano ikawa mingi. Mfano mmoja wapo ni pale ambako walikuja wanawake wawili. Wale wanawake wawili kila mmoja alikuwa amezaa mtoto akiwa watoto wachanga. Mmoja akamlalia mtoto wake akafa, ila akaamka mapema akamchukua mtoto wake akamwekea yule mwingine hapo, akabeba yule mtoto akajiwekea yeye. Yule mama mtoto aliposhtuka akakuta mtoto wake amekufa, lakini kumtazama vizuri akagundua hapana, sio wa kwake. Kumwambia yule mwingine akasema hapana, wewe wa kwako amekufa tena, akawa mkali. Wakaenda kwa mfalme mwenye hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipofika pale kirahisi tu, yaani ile wamefika, Sulemani tayari ile hekima yake aliyopewa na Mungu ishapambanua kwamba hapa tunajibuje hii kesi. Kawaambia hivi ni kitu kirahisi sana. Mtoto aliye hai si mmoja haya atundikwe pale auawe. Wala hakuwa na mpango wa kumuua yule mtoto. Alipochukuliwa anapelekwa, yule mwenye mtoto halisi akasema ni heri mtoto aishi hata kama atakuwa sio wa kwangu, ila aishi. Akasema mfalme, samahani sana, naomba huyu mtoto apewe tu mama. Lakini yule mwingine wakati anachukuliwa mtoto apelekwa, alisema afe tu tukose wote. Sasa wewe kama ni mama wa mtoto kweli unaweza ukawaza hayo? Maanake hekima iligundua mapema tu kwamba huyu sio mama wa mtoto. Yaani anafurahi tukose wote, tukose wote. Sulemani akaamua kesi kwa namna hiyo. Walifata kina Belisheba, watu wengi. Ukisoma Biblia wametoka mataifa mbalimbali walimwendea yule mfalme. Hekima aliyoiomba kwa Mungu. Lakini kila siku alikuwa anaomba. Mbona hakuwa amepewa kabla? Maanake kuna wakati Mungu anaachilia wingu, nitumie neno hilo. Anaachilia uwepo wake. Sasa kwenye uwepo wa Mungu jitahidi sana. Na hasa kwenye uwepo wa Mungu ni pale ambako unaona kabisa kuna ishara za kimungu ambazo zinafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja tu hapa kanisani kwenye mkesha siku ya Ijumaa, ni miaka kidogo imepita. Wakati tunaomba, nimefumba macho kama hivi, ghafla naona kwenye ulimwengu wa roho wingu. Yaani wingu kama limechanika likaacha nafasi, likaacha nafasi, wingu. Alafu nikajiona tofauti kwamba wingu limeacha nafasi, limeacha nafasi, limeachia. Niling'ang'ania kuomba hata yale ambayo nilikuwa sijapanga kuomba wakati huo. Sasa hiyo inaitwa kujua siri ya uwepo wa Mungu. Ukiona kwenye uwepo wa Mungu, hasa kwenye ibada, Mungu anaachilia sana neema yake. Walio wengi ndio wakati ule wako serious. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikuombe wewe lijue hili. Ukijua kuna uwepo wa Mungu ng'ang'ania. Sio mpaka mchungaji akwambie fumba macho, maana yake amekuona, anaona kabisa watu sasa hivi wako mbingu za mbingu, wanaendelea kumuita Mungu na Mungu anadhihirisha, halafu wewe huna habari. Wakati wa uwepo wa Mungu ndio kabisa, kama ni mwanaume mikono mfukoni, mikono mfukoni, unakuna kitambi, huna hata habari. Sasa haitaki kuwa hivyo. Kwenye uwepo wa Mungu zingatia sana. Sasa maombi yenye nguvu, siri mojawapo ni pale ambako utagundua kuna uwepo wa nguvu za Mungu. Hiyo ni sehemu inaitwa kuchangamkia fursa. Kuna maombi umeomba muda mrefu sana, lakini ukikutana na uwepo wa Mungu utashangaa historia yako inabadilikia pale pale. Ndio maana Sulemani alipotokea kwenye uwepo wa Mungu, alichokiomba kilijibiwa pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wengi waliokutana na uwepo wa Mungu, hata Musa kwenye mlima Sinai aliwaombea msamaha wa Israeli, Mungu alikuwa anaenda kuangamiza. Maombi ya Musa yakajibiwa pale pale. Pale pale. Kwa sababu gani? Kwenye uwepo wa Mungu. Sasa pale ambapo Mungu ameachilia uwepo wake, tumeanza na andiko ambayo inasema na uweza wa Bwana ulikuwepo mahali pale ili apate kuponya. Kwa hiyo kuna mazingira mengine unaweza ukaomba ukaomba, lakini kuna siku zinakuaga za tofauti kwa sababu Mungu ameachilia uwezo wake. Wako watu walikuwa hawatembei, lakini siku moja kwenye uwepo wa Mungu alinyenyuka, anatembea, amepona. Sio kwamba eti kabla ya hapo alikuwa aombi, alikuwa anaomba kila siku na anafunga, lakini kuna kipindi Mungu aliachia uwepo wake na ule uwepo ulikuwa una maana. Sasa ni vizuri kama kanisa tujitahidi sana. Ukigundua kuna uwepo wa Mungu, hata kama umechoka kuomba, omba hata mambo machache, utashangaa Mungu anakutendea. Walio wengi sasa Kwenye uwepo wa Mungu wanadharau uwepo wa Mungu. Anaona wananikera, ngoja nitafute nani mwenye mtoto hapa, nipe nikusaidie mtoto, aende tu nje. Chunguza hata kanisani hapa. Wakati ambako watu walitakiwa wote wawe ndani, ndio wengi wako nje kabisa. Yani hawajui kinachowaondoa kwenye uwepo wa Mungu. Ila wangefahamu hiyo siri, wangeng'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie ukweli, mimi katika hili nalifahamu kwa upana, ndio maana nakwambia hivi. Ndio maana mimi tangu niokoke sikagi nyuma. Kwa sababu ni rahisi sana watu kugombania viti vya nyuma, kitoka kidogo kakaa mwingine, kwa sababu watu wataka mbele. Mimi tangu niokoke viti vyangu ni mbele. Niliona hiyo siri, niligundua. Tangu hapo nikasema tunahitaji kung'ang'ana. Kwa sababu gani? Unaweza kuwa kwenye sehemu ambayo kuna mtu atakukwaza, kuna mtu yani kuna vitu vitatokea pale vikuvuruge. Kwa nini uvurugwe na umekuja kwa ajili ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha yangu, unajua kuna tofauti kidogo. Ila nikushauri, ukipenda ni mfano, ukipenda zingatia. Ukiona kuna uwepo wa Mungu, hapo ni pa kung'ang'ania. Kwa sababu kuna mambo yanatendeka kwenye uwepo wa Mungu tu. Usishangae ule mfano. Unajua Biblia inasema mambo mengine yamefanyika kwa mifano. Kulikuwa na sehemu inaitwa Siloamu ambako malaika alikuwa anatokea mara moja kwa mwaka. Unajifunza nini? Kwamba anatokea tu mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo kuna mengine Mungu ameyapanga kwa utaratibu wake. Ukisikia uwepo wa Mungu ng'ang'ania. Kwa hiyo maombi yenye nguvu ni maombi katika uwepo wa Mungu. Namba 3. Maombi yenye nguvu. Maombi yenye nguvu ni maombi ya kuomba kwa imani. Maanake unaweza ukaomba na usiombe kwa imani. Unaweza ukaomba hata masaa 7 lakini usiombe kwa imani. Unaweza ukaomba miaka 5 lakini usiombe kwa imani. Na ishara moja wapo ya kujua hujaomba kwa imani ni pale ambako baada ya maombi hata mtu akikuuliza unakanusha hata ulichokiomba. Kwamba nilikuwa nimefunga siku 3. Nilikuwa naomba Mungu anijalie nipate kazi. Halafu unamaliza maombi siku hiyo hiyo mtu anakuambia, vipi rafiki yangu, mwaka huu utapata kazi? Sidhani. Manake wewe hukuomba kwa imani. Mifano hiyo hai ipo, na kuna mfano mmoja huwa anausema ni wa kweli ulitokea. Kuna dada moja alifunga, yuko kwenye maombi, amefunga siku 5, anamtafuta Mungu kwa ajili ya mume. Anapomaliza tu yale maombi, hata wiki haijaisha, watu si wawili wameshamuuliza, vipi mwaka huu utafanikiwa? Niwe mimi kabisa. Yani kwanza anajiumbia ubaya. Labda fulani, nikiangalia mazingira labda fulani atafanikiwa. Ulikuwa unaomba kwa ajili ya fulani au kwa ajili yako? Sasa imani na imani ziko aina mbili. Kuna imani ya kuomba na imani ya kupokea. Wengi wana imani ya kuomba, ila imani ya kupokea hawana. Kwa sababu imani ya kupokea ina wakati mwingine inaendana na maelekezo. Imani ya kupokea wakati mwingine inaweza ikaambatana na sadaka. Unashangaa tu kwamba unasikia msukumo utoe sadaka hata hujui, kumbe imani ya kupokea Mungu anataka akatende, kwamba kulingana na viwango vya ulimwengu wa roho hitajio la wakati huo ni kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ningekupa mifano mingi, lakini iliyo mingi naamini unaifahamu. Tukizungumzia habari za imani ya kuomba na imani ya kupokea. Sasa Biblia inataka uombe kwa imani. Yako maandiko mengi sana, ngoja niseme hili moja la Yakobo. Yakobo 5 mstari wa 16, Biblia inasema, na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Kuna maombi mengine mgonjwa aliyekuwa anaumwa sana atapona. Kwa sababu gani? Watu wameomba kwa imani. Biblia inasema na kule kuomba kwa imani, sio kuomba tu, ni kuomba kwa imani. Inawezekana kiwango chako ni kuomba, hamia kuomba kwa imani, kwamba hiki ninachokiomba kitakuwa hivyo hivyo kwa sababu nimeomba kwa imani. Lakini pia nikushauri, soma sana neno la Mungu ili ufaulu kwenye kuomba kwa imani, kwa sababu unaweza ukaomba kwa imani jambo ambalo halipo. Ingekuwa kila wanaomba kwa imani wanafanikiwa, wangapi wanaomba labda awe rais wa Tanzania?
Kwamba watokee 100 kwenye nchi, kila mmoja anaomba awe rais wa Tanzania, itawezekanaje? Hata kama wameomba kwa imani, lakini kuna kitu kingine lazima kitokee. Hicho ndo point inayofuata, ni kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kuna maombi unaomba kwa imani, lakini omba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa point nyingine muhimu sana ni kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Yohana wa kwanza 5:14. Kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, hapo sasa ndo kiwanda cha umuhimu katika kutambua. Mkiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaomba kwa imani ila isiwe sawasawa na mapenzi ya Mungu. Unaweza ukaomba kwa jina la Yesu lakini isiwe sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kumbe lazima uombe kwa jina la Yesu sawasawa na mapenzi ya Mungu kwa imani. Hapo ndipo utapenya. Kwa hiyo unaweza ukaomba tu kwa imani lakini isiwe sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ingekuwa kuomba kwa imani tu inajibiwa, naamini wengine tungekuwa hatupo, kwa sababu wako wengine wanaomba tufe. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana huko hapa kuna mtu anaomba ufe na unashangaa ndo miaka Mungu anaongeza. Yaani ndo Mungu anaongeza. Tungekuwa tu kuomba kwa imani, kuna mtu mmoja ni kelo, inawezekana ni jambazi sugu anatesa watu. Kwa watu wanaomba, wanafunga kwamba tunafunga siku 7 afe. Halafu unashangaa ndo anaanza na kunawiri. Sasa unaweza ukaomba kwa imani lakini isiwe sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kwenye maisha yako zingatia hizi kanuni. Kuomba katika jina la Yesu kwa imani sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ingekuwa kuomba tu, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Tunayatafuta maombi yenye nguvu. Nimesema Yohana wa kwanza waraka 5 na ule mstari wa 14. 5:14 Biblia inasema hivi: na huu ndo ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Tukiomba kitu, Mungu akubariki sana. Tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Kwa hiyo hatuombi tu, tunaomba sawa sawa na mapenzi yake. Ni vizuri sana kutafuta kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu utayajuaje? Uwe na Roho Mtakatifu. Uwe na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na Roho Mtakatifu. Hiyo ina maana kubwa sana. Nikupe mfano mmoja. Mimi niko kwenye maombi ya kwangu binafsi tu ya kufunga. Wakati naanza kuomba nikasikia sauti inasema, omba maombi ya kuhamisha milima. Siye kuomba maombi yanaitwa maombi ya kuhamisha milima. Nikarudi kwenye neno la Mungu linazungumza kitu hivyo kwamba mkiwa na imani mnaweza kuhamisha milima. Nikaanza kutafuta tafasiri ya milima ni nini. Maana ni mambo ambayo ni magumu, ni mambo ambayo ni makubwa, ni mambo ambayo nadhani haiwezekani. Kwa kama kuna tatizo mahali fulani kwamba naling'oa, maana hilo tatizo lilikuwa ni mlima. Sasa naomba maombi ya kuhamisha mlima na utahama kwa jina la Yesu. Nachozungumza kwamba ni kuomba sasa na mapenzi yake. Maana Mungu amenipa neema ya kujua sasa hicho kitu kwamba unahitaji kuomba kwa namna hii. Sasa hata wewe unaweza kuwa kwenye maombi ukashangaa kuna kitu kinazungumza ndani yako. Fanyia kazi sana ishara za kiroho ambazo Mungu anakupa neema kuzijua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema tukiomba sawasawa na mapenzi yake. Kwa hiyo kuna maombi mengine Mungu hajawahi kukujibu kwa sababu kuomba sawasawa na mapenzi yake. Lijue leo hili kwamba inakupasa kuomba sawasawa na mapenzi yake. Hii ina maana pia kwamba hatuombi mambo mageni. Ni Mungu alishatuandalia tayari. Kwa hiyo yale tunayoomba anayotupa ni haki yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi siye kupangiwa kuwa waziri wa Tanzania, labda kuwa waziri, natoa mfano tu. Maana yake hata kama nikiomba miaka 10 niwe waziri haitawezekana. Kwa sababu mapenzi ya Mungu mimi nisiwe waziri. Hiyo ndio maana ya kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Wengi sana hasa vijana wanakosea sana kwa sababu hawawezi kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu.
Mimi huwa naongea na vijana mara nyingi tu kwa sababu ya huduma ya mtandaoni. Yaani ni mara nyingi. Binti mmoja siku moja akanipigia simu, mtumishi, naomba uniombee, nahitaji kuingia kwenye ndoa mwaka huu. Ana imani kweli. Niombee niweze kupata mwenzi wa ndoa. Hapo hapo akaanza kumtaja. Awe mweupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaanza kuwaza ndo mapenzi ya Mungu hayo. Awe mweupe, awe na kazi, mimi kabila lolote. Yaani yeye kabila tu ndo kidogo aweki masharti. Mwingine kuna siku alitaja, lakini kuna makabila mawili aliyakataa. Kabila fulani na fulani siwataki. Nikamwambia tunapookoka tunakuwa kabila moja la waenda mbinguni. Yesu anaweza kutengeneza mtu wa kabila lolote akastahili kuliko yule unaodhani anaweza. Kwa hiyo issue ya makabila kwenye ufalme wa Mungu ungefuta. Sasa nazungumzia kitu sawa sawa na mapenzi. Sasa kama mapenzi ya Mungu ampe yule mtu ambaye hana kazi kabisa, alafu Mungu atawainua pamoja. Maana yake inabidi maombi yachelewe kujibiwa. Kwa hiyo inawezekana kuna mahali hujaomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Mwingine alisubiria muda mrefu ikashindikana, anambia mtumishi, niombe mimi wakati huu kwa kweli nimechoka, atakayetokea yote hata kama ni mlevi. Nikaanza kuwaza shetani ataifanyia kazi ili jambo haraka, atamleta cha pombe haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anaomba lakini sio sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kumbe Biblia inataka tuombe sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo yale ambayo unayaomba wakati mwingine pia ujiulize, unajua kuna maombi ya kuomba una hasira eh? Hata mimi nishie kuomba mara nyingi nina hasira. Wakati mwingine unashangaa unaomba sawa sawa na hasira yako, sio mapenzi ya Mungu. Kwamba haiwezekani, amenidharau kabisa. Yaani sasa unaanza kushughulika kimwili, alafu unatudanganya unashughulika kiroho kwa maombi. Kumbe unashughulika kimwili kwa njia ya maombi. Huombi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Hasira mara nyingi sana. Kwa hasira. Kwa sababu kuna mambo ambayo yanakuja kutokea hata una hata hasira. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, tuko pamoja. Hiyo ilikuwa point namba ngapi? Namba 3. Haya, point nyingine, maombi ya kunena kwa lugha. Kama kuna kitu usije ukakidharau ni maombi ya kunena kwa lugha. Mungu akikupa hiyo neema, usije ukadharau maombi ya kunena kwa lugha. Maombi ya kunena kwa lugha. Ukisoma Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 39, 14:39, Biblia inasema hivi: kwa ajili ya hayo ndugu zangu, takeni sana kuhutubu, wala msizuie kunena kwa lugha. Biblia inasema usizuie kunena kwa lugha. Kwamba hiyo ina maana kwamba kama Mungu anakupa neema hiyo, kama umeomba umefika hatua sasa yani ulichojaliwa wakati ni kunena kwa lugha, hayo ni maombi muhimu sana. Kwa sababu hapo utakuwa unaomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Biblia inasema msizuie kunena kwa lugha. Ila hapa pia naomba nieleweke. Inaposema msizuie, haina maana ya kwamba tuko ibadani, tumeomba, Roho Mtakatifu ni wa utaratibu. Muda ule umeisha. Roho Mtakatifu anaruhusu jambo jingine. Kama ametupa amani ya kuendelea, maana yake atakuwa connection itakuwepo tu, tutajua. Mfano kuna siku hapa tulikuwa na ibada, alikuwepo neno siku hiyo. Watu walijazwa nguvu za Mungu akanena kwa lugha. Yaani tena mtumishi akasema endelea tuendelea tuendelee, maana yake Mungu ameshamjulisha. Lakini kuna mengine kwamba okay, Mungu ni utaratibu, utaratibu huu umeisha, unafuata utaratibu mwingine. Ni Mungu yule yule ujua anayeunganisha yote yale. Kwa unaposema hivi kwamba msizuie, haina maana ya kwamba tuko kwenye ibada labda wakati huo ni wakati wa neno, na neno ni Roho Mtakatifu hasa anayelitoa kupitia yule mtumishi. Kwa ikitokea labda watu wakanena kwa lugha, maana yake inabidi neno lisitishwe au lisiwepo siku hiyo. Si kama unanielewa. Kwa unaposema hivyo haina maana ya kwamba sasa ikitokea mtu, ndio maana ni vizuri kanisani kuwa na utaratibu. Ikitokea mtu ananena kwa lugha, tunamchukua taratibu, tunampeleka ofisini pale ananena mpaka akimaliza, sisi huku tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni vizuri pia kulijua hilo. Lakini ukisoma Matendo ya Mitume Sura ya 2 mstari wa 4. Biblia inasema wote wakajazwa, wote wakanena kwa lugha kama vile Roho alivyowajalia kunena. Wakanena kwa lugha. Sasa maombi ya kunena kwa lugha ni maombi ya muhimu sana. Yaani kama unanena kwa lugha katika Roho Mtakatifu mwenyewe, moja kwa moja hapo unahitaji kusema labda siombi sawa sawa na mapenzi ya Mungu au siombi kwa imani. Yaani maombi ya kunena kwa lugha katika Roho Mtakatifu mwenyewe, hapo tayari unaomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Hapo tayari unaomba sawa sawa na kusudi la Mungu. Kwa moja ya maombi muhimu sana yenye nguvu. Anaposema karama 9 za Roho Mtakatifu pamoja na kunena kwa lugha mpya, kumbe si kila mtu atakuwa na hiyo karama. Ila ahadi ya kunena kwa lugha ni ya wote. Si kama hapo naeleweka. Ahadi ya kunena kwa lugha ni ya wote. Alitoa Bwana Yesu katika Marko 16 kwamba wale waaminio, naomba nisome hili andiko. Ahadi ni kwa wote, lakini pia hiyo kunena iko kwenye karama. Sasa kuna tofauti yule ambaye ananena kwa lugha katika Roho Mtakatifu na yule mwenye karama ambaye amepewa karama ya kunena kwa lugha. Marko 16 mstari wa 17. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Kwa moja ya ishara, ahadi ni kwa wote. Na Yesu alipokuwa na wanafunzi akasema pokeeni Roho Mtakatifu, maana yake Roho Mtakatifu ameachiliwa, ni kwa wote watakaoamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini kuna tofauti, yule ambaye ana karama moja kwa moja na yule ambaye anakuwa yani, si kama naeleweka. Yaani maana yangu ni hii. Naposema ahadi ni kwa wote, kuna wakati tutakuwa kwenye uwepo wa Mungu tutanena kwa lugha wote. Lakini utashangaa kesho hatutanena. Wakati mwingine hatutanena, lakini kuna wakati tutanena kwa lugha. Lakini kuna mtu ambaye amepewa hicho kitu moja kwa moja, ni kama karama au huduma. Manake yeye huyo sasa tofauti yake na wewe inaweza kuwa akianza kuomba tu ananena kwa lugha. Namfahamu mtumishi mmoja, nilikuwa nasema kwa nini siwe mimi hivi? Yaani nasema asante Yesu, ameshaanza kunena kwa lugha katika roho kabisa, anajazwa, anaweza akaomba masaa 8, masaa 7, masaa 5 kwake ni kitu cha kawaida. Nikasema napungukiwa nini? Kwa nini siwe kama huyu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ikabidi kusoma maandiko. Mimi huwa najua kila jibu liko kwenye maandiko. Nikasema kumbe ahadi ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu ya kunena kwa lugha ni kwa wote. Lakini kwenye zile karama 9, huduma 9 za Roho Mtakatifu, hizo karama 9 mojawapo kunena kwa lugha. Anaposema hivyo, kumbe si wote wanayo, ila ahadi ni kwa wote. Maana yake hata yule ambaye hana, kama siku kutakuwa na uwepo wa Mungu, Mungu ameshusha, anaweza akanena kwa lugha, ila anaweza asiwe ananena kila siku. Yule ndugu nilikuwa nashangaa masaa 5 anapiga magoti, ananena kwa lugha, anaomba, anaomba, anaomba masaa 5, amejaa nguvu kweli kweli. So ile kubahatisha bahatisha ni kweli kweli, manake amepewa kile kitu. Kuna watu wanapewa, Mungu ana kusudi lake. Wakati mwingine kulifundisha kanisa na watu wengine kwamba huu ni wakati wa Roho Mtakatifu. Maana kuna mtu mwingine sasa hivi wanafundishana makanisani, hakuna habari za kunena kwa lugha, wako wengi sana, madhehebu mengi sana. Wanakataa kitu ambacho hawakijui. Biblia inasema Roho Mtakatifu atakuja ili akae na ninyi milele. Hiyo ni Yohana 14:26. Kwa Roho Mtakatifu hakomi. Lakini kuna watu wanakurupuka huko wanatangaza kabisa makanisani, wakati wa Roho Mtakatifu ulishaisha. Sasa yeye ameona hawezi kunena kwa lugha, anafundisha na wengine kwamba haiwezekani kunena kwa lugha. Wanaofanya hivyo ni waongo. Ndio maana asilimia kubwa wale ambao wananena kwa lugha katika Roho Mtakatifu ni Wapentekoste, waliokubaliana na uwepo wa Roho Mtakatifu na nguvu za Roho Mtakatifu na utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Sasa kuna mtu mwingine amejaribu imeshindikana, anasema hapana, itakuwa hili jambo lishafungwa. Yesu anasema Roho Mtakatifu akae nanyi milele, naye atakuwa ndani yenu. Maana yake Roho Mtakatifu haishi kwamba kuna mahali Roho Mtakatifu itabidi sasa kazi yake imeisha.
Haishi mpaka unaondoka duniani.